Katika taarifa nyingine, tume ya uchaguzi nchini IEBC imekiri kwamba kumekuwa na baadhi ya maafisa wake waliokiuka sheria kwa kuwahamisha baadhi ya wapiga kura katika vituo tofauti bila ridhaa yao, na kusisitiza kwamba takriban wote waliokuwa wamehamishwa kinyume na matakwa yao wamerudishwa katika vituo vyao vya asili. IEBC pia imesema kuwa uchunguzi wa ndani umeanzishwa ili kutambua waliohusika na watachukuliwa hatua za kisheria.
Infrastructure.
Akizungumza kwenye kipindi cha asubuhi cha AM Live hapa NTV, afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein amesema kuwa tume hiyo iko tayari kuandaa uchaguzi mkuu huru na wa haki licha ya changamoto zilizoko.
We had some few challenges, but they are not things that we cannot be able to resolve. But I want to assure the general public that as IEBC, we are trying as much as possible. We want to work with them to ensure that the election on 9th of August is credible. We can only do this with their support, and we want to transit from one government to the other in a peaceful way.
Akizungumzia madai ya kuhamishwa kwa baadhi ya wapiga kura kutoka vituo vyao vya asili bila ya ridhaa yao, Marjan amesema kuwa uchunguzi wa ndani umebaini mapungufu kadhaa na kwamba hatua mwafaka zimechukuliwa kurekebisha hali ya mambo.
As far as reversals of entries that we believe are not supported by relevant forms, I think we've taken reasonable steps to ensure that all those have been reversed. First of all is to ensure that the register is actually clean and credible. And then from there, we are now going to look who is responsible for that. If it is internal, we take administrative action. If it is something that we can be able to trace to external, then we can be able to give the cases also to relevant agencies for them to investigate and take necessary action.
Afisa huyo mkuu mtendaji aidha amesema tume yake inahakikisha kuwa imetatua matatizo ya kiufundi yaliyosababisha matokeo ya kura za urais za mwaka 2017 kubatilishwa, kubwa zaidi likiwa swala la upeperushaji wa matokeo moja kwa moja kwa njia za kielektroniki.
We are working with the mobile network operators to ensure that we have seamless results transmission during the election, because that is one of the biggest concerns.
Kuhusu matumizi ya sajili ya wapiga kura kutoka vituo vya upigaji kura, IEBC imesema kuwa tume imekubaliana kutotumia vitabu vilivyozoeleka kwa ajili ya utambulisho ili kuzuia maafisa wake kuvitumia vibaya, ingawa imesema juhudi zote zitafanywa ili matokeo yatangazwe haraka iwezekanavyo baada ya hesabu ya kura kukamilika.